Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa uhai wake na kukutana tena leo hii kwenda kujadili habari za Mungu au ukuu wa Mungu. Leo ninakuja mbele yenu na swali hili. Anasema tufanye nini ili tuokoke? Tufanye nini ili tuokoke? Sasa mpendwa katika Kristo, ninataka nikupe mambo kadhaa wa kadha ili ujifunze kitu ufanye nini ili tuokoke au tufanye nini ili tuokoke. Itakuwa ni jambo la busara na ni baraka kwetu ili kujua tuko katika ulimwengu gani au inatupasa vipi kuishi katika maisha yale ya kumpendeza Mungu. Sasa swali letu liko mezani au mada yetu ya leo inasema tufanye nini ili tuokoke. Amen. Mimi ninaweza nikakupa vipengele kadhaa ambavyo vinakufanya au tufanye nini ili tuokoke, lakini sio kama ninachokisema mimi basi kifanane na mtu mwingine. Kila mmoja ana uchambuzi wake, kila mmoja ana uchambuzi wake, na ninachokisema mimi isiwe sheria au usinichukulie vibaya au kunikosoa vile unavyojua wewe. Mimi huu ni upeo wangu ambapo ni katika kusoma kwangu kusoma na kulichambua hili neno nikapata vitu kadhaa. Tufanye nini ili tuokoke? Ili tuokoke, kibiblia inatufundisha kwamba mambo muhimu yafuatayo. Kwanza ni kutubu kwa dhati, kutubu dhambi zetu, kumrudia Mungu kwa moyo wa kweli na kuacha njia mbaya. Hata tukienda tukisoma pale kitabu cha Matendo ya Mitume 3:9 inasema, leta nisome kwa jina la Yesu. Anasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Umeona? Kwa hiyo kumbe ili kuokoka ni lazima tufanyaje? Kutubu dhambi zetu. Ndio maana hapo Matendo ya Mitume hiyo 3:19 inasema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Kwa hiyo ukitubu dhambi zitafutwa. Hiyo ni njia mojawapo ya kuokoka. Amen. Na njia ya pili ndugu yangu ni kumwamini Yesu Kristo. Amen. Usipomwamini Yesu Kristo hutopata kuokoka. Ndio maana tunasema kumwamini kuwa Yesu alikufa na kufufuka kwa ajili ya wokovu wetu. Hilo jambo litakuwa limekusogeza na imani yako itakuwa iko juu. Hata tukisoma pale Yohana 3 mstari wake wa 16 inasema, acha nisome Biblia yangu kwa jina la Yesu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata amtoe mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kumbe ukimwamini Yesu kwamba alikufa na kufufuka kwa ajili ya wokovu wako, basi utauona ule ufalme wa mbingu. Amen. Sasa tunakwenda tena hii tunakwenda tuangalie kipengele cha tatu. Kwanza tuliona kwamba utubu dhambi zetu, pia kumwamini Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo tunasema kipengele chingine ni kukiri kwa kinywa na kuamini moyoni. Kwa hiyo unapokiri kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako, hiyo ni wokovu tosha, ni itakusaidia wewe kuokoka. Ndio maana tukisoma pale Warumi 10 mstari wake wa 9 inasema hivi, acha nisome katika jina la Yesu. Inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Amen. Kwa hiyo kwa andiko hilo inakuadhirishia kwamba ukimkiri kwa kinywa na kuamini kwa moyo basi utaokoka.
Na tunaangalia kipengele cha nne kinasema kwamba kuzaliwa kwa mara ya pili kwa Roho wa Mungu. Kwa hiyo ni lazima kuzaliwa kwa mara ya pili kwa Roho wa Mungu. Uishi maisha mapya ya kiroho, kwa sababu unapokiri utaishi maisha mapya ya kiroho. Maisha mapya ya kiroho, wengine watauliza maisha mapya ya kiroho ni vipi? Ni kuacha dhambi. Ni kuacha dhambi. Hata tukisoma pale Yohana 3 mstari wa 3 inasema, Yesu alijibu akawaambia, amini amini nawaambia, mtu asipozaliwa kwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kuna kitu hapa, ufalme wa Mungu. Ili kuona ufalme wa Mungu ni lazima uzaliwe mara ya pili. Amen. Nafikiri hapo tutakuwa tumepata kitu. Nafikiri unanipata, sija kuacha nyuma, mpenzi wa Mungu. Tukienda tena tunapata pale kuishi katika utii na utakatifu. Kwa hiyo yote hayo ukiyafata, pia uishi katika utii na utakatifu. Ukiishi katika utii, ina maana utaacha hizi dhambi unazoziona, dhambi za dunia, dhambi za kutamani, kuiba, uzinzi na vitu vingi wakadhalika. Amen. Kuendelea kumfuata Mungu kila siku kwa maombi, kwa neno la Mungu na matendo mema. Kwa hiyo unapoishi kwa maombi utakuwa na hofu ya Mungu. Ukisoma neno la Mungu utapata jinsi Mungu anavyotaka tuishi na kutenda matendo mema. Ina maana utakuwa na huruma, kutenda haki. Hapo itakuwa imekusaidia au imetusaidia sisi kupata wokovu. Kupata wokovu ni mgumu, lakini inatakiwa ujitoe kwa dhati. Amen. Sasa ndugu yangu, unaweza ukasali sala fupi ili kumkiri kwa kinywa chako kwamba unahitaji wokovu. Amen. Kwa mfano unaweza ukasema, Bwana Yesu, ninakiri kwamba mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Naamini ulikufa na kufufuka kwa ajili yangu. Ingia moyoni mwangu na uwe Bwana wa Mwokozi na maisha yangu. Amen. Kwa neno hilo, kwa uchambuzi huo, ninasema tubarikiwe na Mungu wa mbinguni atupe kibali na neema na rehema zake katika jina la Yesu. Niseme bye bye,